Njoo uone.
Ha, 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 ha. We mshenzi wewe, mbwa usiokuwa na haya wewe, mwendawazimu nzie wa kijani wewe. Wewe kuvunja glasi yangu mimi? Unajua thamani ya hii glasi? Eh? Unajua? Hii ni glasi yangu pendwa. Historia ya hii glasi unajua wewe? Hii glasi nimetunzwa na somo yangu kipindi cha unyago wangu. Somo yangu Safia Mzee Ibrahim Kiboy ndo alinitunza. Unafikiri ilikuwa kazi rahisi eh? Hii glasi kwangu ni kumbukumbu. Niliokota mizungu mama. Niliokota mizungu chini juu chini juu chini juu ndo nikapewa hii glasi. Na ndo maana uwaga natakaga niitumie mwenyewe. Kwanza ilikuwaje hadi akaitoa hapa jamani? Kitu gani wewe? Mshenzi mkubwa wewe.
Mama, sijafanya kusudi. Ni bahati mbaya tu mama yangu.
Wewe koma wewe. Mimi sio mama yako tena unikome. Unataka kunyima nini? Mimi naweza nikawa mama yako wewe. Kwanza mimi na wewe tukiangaliana wewe umenizidi umri. Wewe soma shule ya msingi Kigoma wewe na mamangu mdogo. Eh? Kwani sijui? Mmecheza kiledelede, mmecheza kibaba baba, kishangazi shangazi, mtu mzima. Kwanza sijui mwanangu kakupendea nini jamani. Nyie jamani waganga siku hizi kazi wanaifanya. Mtoto sikupendi wewe. Sikupendi jamani. Eh! He. Haki ya Mungu.
Sasa nalia nini?
Unajiliza? Wewe sitaki uchulo kwenye nyumba yangu. Wewe mshenzi sitaki uchulo. Sitaki machozi. Koma, shika adabu yako wewe.
Lakini mama, ni bahati mbaya. Nisamehe tu mama yangu.
Nyo. Bahati mbaya unaijua wewe mjusi wewe. Mwana mabaka matatu. Unaijua bahati mbaya wewe? Eh? Nikuonyeshe bahati mbaya ilivyo. Nilikutuma uchukue glasi yangu. Nilikutuma? Au ndo shobo? Unashoboka, unatafuta kiki, unatafuta kupendwa na bwana eh? Sasa ngoja nikuonyeshe bahati mbaya ipoje. Pumbavu wewe usiokuwa na haya, mwangalie macho meusi kama nzi wa kaburini. Sasa subiri nikuonyeshe bahati mbaya ikoje mbwa wewe. Hey. Wewe unataka kujua bahati mbaya. Kila ntendalo mie bahati yangu mbaya, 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 kila ntendalo mie. Twende, achana naye, achana naye. Achana naye mbwa huyo.
Mkwe, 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 mkwe. Mkwe, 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 mkwe. Mapenzi yanatia doa.
Subira,
Abe mama.
nadhani leo ni siku njema sana kwetu. Siku nilikuwa naitarajia ndio leo, kwa sababu mwenzio kafunga safari kukufata. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi sana. Nasema hivyo kwa sababu kwanza maisha yamekuwa magumu hapa, maisha yangu ni magumu, lakini huyu kijana ameamua kukuchukua wewe. Kwa mimi ni furaha sana kwangu. Baba, nakushukuru sana mwanangu, maana naweza nikasema unanitoa mzigo. Nimefurahi sana. Kufatana na maisha hapa nyumbani ni magumu, lakini uamuzi unaochukua ni uamuzi mzuri sana. Subira,
Abe mama.
kikubwa sana mwanangu, mkavumiliane, kamwelewe mwenzio. Kuna kukosa, kuna kupata. Kamwelewe mwenzio. Na wewe baba, mwenzio kufatana na hali yake, naweza kusema nataka hichi, nataka hichi, mpe kama unacho mpe, si unajua tena. Alafu ndio si nisemeje, ndio kitinda mimba wangu. Kwa hiyo ukishinda vizuri nitafurahi sana. Sawa nangu, sawa baba eh?
Usijali mama.
Subira, hebu njoo mara moja huko.
Abe mama.
Namulomba pya bose abakula na badodo abasangile bugaba buta na migongo. Namulomba muje mugazunya masamba pya gakiya na ng'weli. Muje mugambalike ung'wana nakayombe butumba na bugili. Namulomba pya bose ababila na bakula na badodo ababuta na migongo. Mugambalike ung'wana nakayombe butumba na bugili. Mukamwambilije ukalija mukanugulile imilyango. Atizubiza matatizo hangi gakwifungula. Namulomba pya bose ing'we. Na ing'we abakiya na ng'weli namulomba muje mugalugule imilyango pya bose. Iya bumanga niya bufumu. Pyabose muje mukanugulile imilyango pyabose iya wanga niya bufumu. Muje mukanugulile ung'wana nakayombe butumba na bugili. Inuka mama. Baba, mimi nadhani nimemaliza. Kikubwa sana nawaombea maisha mema, lakini naenda kuishi na watu. Ni vizuri sana kuelewa kuna heshima kuishi na watu vizuri. Popote ukienda kuna baba, kuna mama, kinachotakiwa ni utii. Na nyinyi wenyewe mkaheshimiane, mkaelewane, mkavumiliane. Mimi sina mengi, naweza nikasema mnaweza kuondoka,
Sawa.
sina tatizo. Mungu awajalie, Mungu akawafanyie maisha mema.
Amina mama, amina. Ila kwa hilo nikutoe shaka.
Haya baba. Amina sana, amina sana
Na najua ndio kitinda mimba wako. Kwa hiyo ukipata shida yoyote, yani fanya mimi ndio mwanao, kwamba ushaongeza familia, kwamba ulikuwa na mmoja, sasa hivi unao wawili.
kabisa. Tena kikubwa kabisa kwamba tunaomba kwa huyu mtu anayekuja, huyo ni mtu, hatusemi nini, huyu anayekuja ni mtu, mkamwandae vizuri huyu mtu anayekuja, kute mkiwa mnaishi vizuri, maisha mazuri ya uelewano. Huyu mtu anayekuja mimi namtegemea, familia yangu inaongezeka. Asante sana wanangu.
Mama, kwa hilo ondoa shida.
Haya, nawatakia maisha mema.
Mama, baki salama.
Haya mama, haya.
Mama, kama asubuhi nilivyoambia kwamba utakuwa na ugeni, sasa ugeni wenyewe ndio huyo hapa. Subira, ni mama wangu mdogo, huyo hapa ni mdogo wangu.
Abe. Nashukuru kuwafahamu. Shikamoo mama.
Sasa mama, nimemleta Subira hapa nyumbani, nahitaji akae hapa. Naomba mnielewe kidogo, kwa sababu katika kuhangaika hangaika nimeharibu mtoto wa watu. Yaani kiufupi amenasa.
Nini?
Nimeharibu yani.
Yaani kwa hiyo kama umenasa kwamba ndo ni mkee kuliko
Huyo ana ujauzito wangu.
eh?
Sasa kama unavyojua kwamba maisha hapa kwa ni magumu.
Ha! Kwa hiyo hapa mimi na beseni la mlenda, kazi yangu kulainisha watu ni maisha magumu, si ndio? Nisikilize nikwambie wewe usinipande kichwani. Marehemu baba yako wakati ananioa alinijua vizuri. Sijui umenielewa? Huyo mama yako mwenyewe alikuwa hawezani na baba yako kama mimi nilivyokuwa nawezana naye. Alikuwa anajua akili yangu ilivyo, alikuwa anafuata ninachomwambia. Na alinikabidhi hapa, hakuniruhusu kuniambia kwamba kuna moja mbili tatu, kuna ulisi mwingine, kuna hivi kuna hivi. Mimi ndo mmiliki wa hapa na huu ndo ulisi wangu. Wewe mwenyewe nimekuhifadhi, tuna ndio maana watoto wa kambo hamfadhiliki. Yaani wewe bado nimekuhifadhi na wewe unaenda kututusa mwenzio, si ndio? Ili uonekane mwanaume shujaa, umeona umtie na mimba. Huyu mimi nampeleka wapi? Alafu mwanangu, si maji ya jioni huyu, kumi la mwisho. Wewe unaenda kuchukua huyu.
Lakini mama
Ehe.
vipi?
Najisikia vibaya.
Pole, hiyo ni hali ya kawaida lakini.
Yaani kama ndo ujauzito wenyewe ndo hivi. Mimi sitaki tena.
Unajua kutokana na hali yako ya ujauzito hii, vitu kama hivi ni kawaida.
Unajua kuna muda najisikia vibaya, yani moyo unaenda mbio, yani
Yaani mwili wangu unaisha nguvu, yani I say.
Yaani sasa hivi unatoka kwenye level nyingine. Unatoka kwenye usichana unakuja kwenye umama. Sasa hapa ndo kwenye kipengele hapa. Kuitwa mama sio kazi ndogo hii. Itaisha.
Lakini nilikuwa na wazo je. Unajua tunashauriwa mtu unapojisikia dalili fulani za ujauzito ni heri ukawahi mapema hospitali, kwa sababu kule ukishawahi mapema, hata kama unajisikia homa, unajisikia nini, inakuwa rahisi sana kutibiwa. Lakini hivi
Mbona mapema sana?
ndio inatakiwa hivyo kwa ajili ya usalama.
Basi sawa, usijali. Ngoja tujipange siku mbili tatu hivi. Nitakupeleka supa la midigala. Unacheka.
Sawa.
Alafu sura yako ya kinyonge. Wakaa una njaa, hebu ngoja kwanza.
Hauna sukari bwana.
Hauna sukari? Embo onja.
Uji huo bwana una sukari, mimi sitaki.
Hauna sukari wapi mkula? Tamu.
Hauna sukari.
Hauna sukari wapi bwana?
Onja uone.
Sio kweli. Mbona?
Umeona?
Embo kula tena.
Yaani nakula tu ndo nifanyeje nipate hiyo nguvu, lakini
Wewe ni bwana, hali yako inakuchanganya hii.
Sakina,
Niambie mpenzi wangu.
katika vitu vya thamani ambavyo nimeshawahi kuvimiliki, vingine kuviona kwa macho yangu, vingine hata kuvishika kwa mkono wangu, sijawahi kuona kitu cha thamani kwenye maisha yangu kama wewe.
Kweli baby,
Una thamani kubwa sana
mimi nafurahi kusikia hivyo. Alafu kitu usichokijua mpenzi wangu, yaani mimi nakupenda zaidi ya unavyonipenda wewe. Yaani nakupenda tena na zaidi ya tena. Hivi unajua mpenzi wangu, ilibidi niende chuo mimi. Lakini nimekataa kwa sababu yako wewe.
we Sakina. Unajua kwenye maisha kila kitu lazima ukipambanie, hata mahusiano yetu sisi lazima tuyapambanie. Kiukweli una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu wewe ni furaha. Kwenye maisha yangu ndo mtu ambaye pekee unafanya mimi nijisikie amani. Nakupenda sana Sakina.
Sawa, ila hata na mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Na sitamani uanzishe mahusiano na mwanamke mwingine yoyote. Kiukweli nikisikia hivyo nitaumia.
Ni sawa, lakini katika kitu ambacho sijawahi kukiwaza kwenye maisha yangu ni kukusaliti wewe, kwa sababu thamani yako naijua, umuhimu wako kwenye maisha yangu nafahamu. Kwa nini leo nije nifanye kitu kama hicho? Labda nikwambie tu jambo moja, wewe ni sawa na ua zuri lililokuwepo kwenye bustani nzuri ambayo kila siku nalimwagilia maji na kuliwekea mbolea ili likue.
Kweli baby.
Kweli. Kwa hiyo sitoruhusu mtu wowote aje aliharibu hilo ua.
Sawa baby.
Leo unakula nini?
Mai jamani, ina maana hujui mimi chakula ninachokipenda au? Mimi napenda chips yai au chips kuku.
Haya, sawa, twende.
Umeutenga tu hapo. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe unajua bei ya TV, eh? Unalipia kifurushi? Kwanza nani kakuruhusu ukae kwenye sofa langu? Nani? Unajua gharama yake? Eh? Hao ndio wameanza kujimilikisha tena mwenzangu, na wewe unajiona mama mwenye nyumba eh? Eh? Kisa umesifiwa unapendwa. Eti wewe zumbukuku. Wewe mbwa wewe, wewe mshenzi wewe. Wewe niwekee tu ile bichwa lako na hizo nywele zako hapo mtoto wa darasa la pili. Nyo. Mshenzi wewe. Sasa ole wako, ole wako. Siku nyingine ukute umeatenga hapo. Umenielewa eh? Ili sofa halikuhusu. Mwambie mwanaume wako akununulie. Mpumbavu wewe. Hajakwambia kama vitu vyote vinamiliki mimi? Hajakwambia eh? Mshamba wewe, macho kaa tamba tamba. Anyanyuka toka hapo. Sepa! Pumbavu wewe. Nyo. Kiuno kigumu. Kuna kazi anayo. Mwanamke mkavu huyu. Nyo, lishamba kweli wewe. Na ujiangalie nitakuja kukuzalisha kutumia meno mbwa wewe. Nyo, maskini. Yaani maskini sijui ana akili za aje. Eti limeutenga kabisa hapa. Eti anaangalia chaneli hii. Lishamba hili ndo mara yake ya kwanza kuja kuangalia TV hapa. Watu tumeanza kuangalia TV tangu Tarzan mdogo, anasoma darasa la 7. Ha, niache nijiachie mimi.
Ya Rabbi nipe moyo wa subira.
Baby, naona umenipigia simu haraka haraka, kuna shida gani?
Unajua mimi masuala ya kuwa nakupigia simu mara kwa mara huwa siyapendi sana. Yaani unakuwa kama mtu ambaye hujui majukumu yako vile. Mimi nimekupigia simu nina shida.
Una shida gani?
Mimi nina shida 50,000.
Tena nyingine? Lakini mpenzi wangu, mbona una huruma na mimi? Yaani wewe juzi nimekupa 100,000. Leo tena 50,000 jamani. Mimi sifanyi kazi. Alafu ufikirie vile vile mimi nategemea mama nipe hela ndo nikupe wewe.
Kwa hiyo mimi nikiwa na shida nikamwambie nani? Kwa sababu wewe ndo msaada wangu wa pekee. Mambo yote unanisaidia. Sasa hivi nina shida 50,000, nimekupigia simu nakwambia unataka nikamwambie nani ambaye anaweza akanisaidia?
Sina maana hiyo mpenzi wangu, ila unionee huruma na mimi. Sasa hivi unaona hali yenyewe ngumu, hela ngumu.
Kwa hiyo hiyo 100,000 ulionipa juzi basi nisikuombe hela nyingine, si ndio?
Sijamaanisha kuwa sitaki kukupa hela.
Mimi nina shida zangu nyingi tu, eh? Ukiangalia mashine yangu ya kunyolea hapa saluni imeharibika. Nataka nikaitengeneze.
Sawa, nimekuelewa. Shika. Urushe 50,000 tu. Sina hela mimi.
Sawa.
Mkwe, mkwe, mkwe. Mkwe, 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 mkwe. Mapenzi yanatia doa. Mkwe, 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 mkwe. Ona na na ni na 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 na. Mkwe.
Haya, naomba pesa yangu.
Mama, pesa gani ambayo mimi nimechukua jamani?
Wewe subira wewe, unajizima data eh? We mtoto wewe. Nataka pesa yangu uliochukua chumbani.
Mama, mimi naingiaje kwenye chumba chako?
Ya Rabbi nipe moyo wa subira.
Sijachukua pesa mimi jamani, na hata kama ningekuwa na shida ningekwambia mamangu.
Ah, unajitoa fahamu. Nisikilize nikwambie. Mimi nimeishi kwenye hii nyumba tangu enzi msichana. Maziwa yangu yamesimama dede. Yaani maziwa yako lele lele. Sijui unanielewa? Mpaka leo maziwa yanachuma kunde. Hakujawahi kutokea wizi humu. Hakuna mtoto wangu yoyote mwenye tabia ya wizi. Pesa zimeanza kupotea baada ya kifurukobe kufika hapa. Maskini mkubwa yo, sio kwa na haya. Nataka pesa yangu.
Lakini mama, mimi unanionea. Nawezaje kuchukua pesa yako bila ruhusa yako mamangu? Sijachukua pesa mimi.
Nakuonea eh?
Subira, naomba pesa yangu. Subira, usinitafutie kesi. Nipe pesa yangu.
Mama, mimi sijachukua pesa mimi.
Unatoa pesa utoi?
Mama, mimi sijachukua pesa mimi.
Hujachukua pesa, nyanyuka, nyanyuka. Simama hapo.
Mama, haki ya Mungu.
Haya, anza kujishika. Mtafuta.
Mama,
Jisachi umo pumbavu wewe, nipe hela yangu wewe. Toa pesa. Jiangalie humo chini ya maziwa humo.
mimi sijachukua hela.
Hemu angalia humo kwenye manyonyo yako wewe. Nyie maskini maskini watu wa Uswahilini, si ndio zenu kuwa mnaweka hela kwenye maziwa. Mwizi mkubwa nyoo maskini wewe, njaa zinakunuka mpaka kwenye utosi. Toa pesa yangu. Na usipotoa hela yangu wewe naenda kukulaza polisi wewe. Mimi najua na maskari wote.
Ehe. Mama, huyu hela atakuwa kachukua yeye, kwa sababu juzi nimemwona anatoka chumbani kwako hivi ananyata. Mimi nikajiuliza huyu chumba hiki cha mkwe kaenda kufanya nini? Huyu mwizi haki ya Mungu huyu mwizi huyu.
Sasa wewe ulimuona kwani hukuniambia udugu?
Mama, mimi hapo nilisahau, lakini haki ya Mungu nakwambia huyu mwizi. Ukachukua huyu huyu hela.
Ah, kumbe ndo tabia yako eh. Nakuuliza utatoa utoi?
Mama, haki ya Mungu sijachukua pesa.
Pesa yangu unatoa utoi? Wewe hujawahi kunana unapopigana eh, si ndio? Unijui vizuri.
Lakini
Wewe kaniletee nani yangu?
Sawa mama.
Kaniletee. Niletee maji ninywe vizuri ili nimkungute. Anatoa pesa yangu.
mama, nielewe mama, sijachukua hela mimi.
Hautoi hela eh? Utoi hela eh? Yaani wewe ni kukurukeza kichina china, unatoa hela utoi?
Mama, sijachukua hela mimi.
Unatoa hela utoi? Yeah! Toa hela!
Ya Rabbi nipe moyo wa subira, maana yamezidi madhira. Oh no,